Marine Services Company Limited ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali kwa 100% na shughuli zetu kubwa sisi ni usafirishaji wa mizigo na abiria kwa njia ya maji.
Kwa gharama ya gari ile ya serikali. Sawa. Sasa sisi tukija wewe utakuwa kila viatu
Tupo katika maziwa yote makuu kwa maana ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, na sasa tunaelekea katika bahari.
sawa, lakini sisi tunahitaji tupokee mwenzangu unajua ile moto kule utakuwa usafi kwa hiyo ile bahasha bwana kwako itakuwa na kujaza.
Kampuni hii ilitoka na TRC mwaka 97, na kwa kweli kwa miaka yote ile kampuni kidogo iliyumba hapo katikati.
Huwezi kuwa na gari. Sasa wewe bosi unakuja kuambiwa mwisho wa siku yeye anachokifanya anatoa
Kulikuwa na meli 14 na boti moja, lakini meli zetu zilielekea kuwa chakavu kabisa na kusimama mpaka kufikia mwaka 2015 tulikuwa tuna meli moja ambayo ndio ilikuwa ikifanya kazi tu.
bosi kwambia wewe wamesababisha na wewe unajibebea gari kwamba mimi nakwambia sasa wewe bosi wakati wewe mwenyewe unakuja kakaa unasema mzee sasa bwana
Lakini kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli
unaona? Sasa changamoto kwa mabosi
aliona kwamba kuna haja ya kufufua uchumi kwa njia ya maji, na hasa akatumia kampuni hii ya huduma za meli kuipa dhamana ya kusimamia ufufuaji huo kwa kutenga kiasi cha shilingi bilioni 153 kwa kuanza na Ziwa Victoria, ambapo katika Ziwa Victoria kwanza ahadi kulikuwa kuna ahadi ya ujenzi wa meli mpya mwaka 96 mara tu baada ya kuzama kwa meli ya MV Butiama.
kwa hiyo mwisho wa siku shida moja. Kwa mfano
Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alisema ahadi hiyo ataitekeleza, na kweli ameitekeleza. Ujenzi wa meli mpya umekwisha anza katika Ziwa Victoria katika bandari ya Mwanza Kusini, na kwa sasa uko zaidi ya 60%. Lakini pia tumekarabati meli mbili, kwa maana ya meli ya MV Victoria ambayo kwa sasa baada ya ukarabati wake mkubwa inaitwa New Victoria, hapa kazi tu. Lakini pia tumekarabati meli ya MV Butiama ambayo nayo kwa ukarabati wake mkubwa sasa inaitwa New Butiama, hapa kazi tu. Lakini pia tumejenga chelezo kikubwa kabisa kwa ukanda huu wote wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ya ukubwa wa meli yetu ambayo inajengwa pale. Meli yetu ina uzito wa tani 3500, lakini tumejenga chelezo chenye uzito wa tani 4000, kwa maana ya kwamba tutakuwa na uwezo wa kupata hata meli nyingine yenye uzito mkubwa hata zaidi ya kwetu ile tunayojenga pale. Sasa gharama za miradi yote hii kukamilisha hiyo bilioni 153, ujenzi wa meli mpya umegharimu shilingi bilioni 89.76 pesa za Kitanzania. Lakini ujenzi wa chelezo ni bilioni 36 pesa za Kitanzania. Lakini ukarabati wa meli ya New Victoria hapa kazi tu, ambayo zamani ilikuwa inaitwa MV Victoria, hiyo imetumia shilingi bilioni 22.7. Mnaweza mkaona ni ukarabati mkubwa wa aina gani. Lakini ukarabati wa MV Butiama ni bilioni 4.9. Hii miradi mitatu kati ya yote minne imekwisha kamilika. Miradi iliyokamilika ni mradi wa chelezo, mradi wa meli ya Victoria pamoja na Butiama. Yote imekwisha kamilika. Tumekwisha fanya majaribio ya kutesti vifaa hivi ambavyo ni vipya kwa 98%. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ana maono makubwa sana, kwa sababu kufufua uchumi kwa njia ya maji ni kitu kikubwa sana, kwa sababu anaona mbali. Ukiona katika bahari ya Hindi kuna meli nyingi ambazo zinatoka nje zinaleta mizigo yake hapa. Anatengeneza SGR. SGR ile itakapobeba mizigo hiyo yote kutoka huko itakwenda kuunganisha na bahari, itaenda kuunganisha na maziwa hasa ikifika Mwanza, kwa maana ya kwamba hata zile nchi ambazo hazina bandari zinaweza zikapata mizigo yake kupitia nchi jirani za huko. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameanza na Ziwa Victoria, lakini sasa tunaingia katika sehemu ya pili ambapo tutakwenda katika Ziwa Tanganyika, tutakwenda kukarabati meli yetu kongwe ya MV Liemba, lakini tutakuwa na ujenzi wa meli nyingine mpya, tutakwenda kujenga meli nyingine katika Ziwa Victoria.
Lakini tutakarabati pia meli nyingine ambazo ziko katika ziwa Victoria, tutakwenda katika ziwa Nyasa, tutakwenda katika bahari, na mpango wa kampuni na maono ya kampuni kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu mwenyewe, maono yake ni kuona kampuni hii inakuwa shirika la meli na kwenda kufanya huduma zake hata katika bahari. Hawa wakulima na wafanyabiashara ndio wadau wetu wakubwa sana, kwa sababu wanapofanya shughuli zao za kilimo na wanapovuna mazao yao wanahitaji wakati mwingine kuyasafirisha na kuyapeleka sehemu ambazo wanaona wao wanaweza kupata soko. Kwa hiyo sisi kama wasafirishaji wa mizigo na abiria wanatumia vyombo vyetu kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao hiyo, na ndio maana tuko hapa ili kuweza kuzungumza nao, wajue gharama zetu ni nini, basi tuweze kushirikiana nao zaidi. Baada ya ukarabati wa meli zetu hizi ambazo zinaanza shughuli zake sasa katika ziwa Victoria, Mheshimiwa Rais ameelekeza bei ya usafirishaji wa mizigo kwa tani moja iwe shilingi 27,000 tu mpaka hapo baadaye utakapotokea maelekezo mengine. Lakini kwa sasa hivi bei tulionayo ni hiyo 27,000 kwa tani moja ya mzigo.